Leo tupo hapa Musoma kufanya mafunzo na maafisa ustawi wote wa mkoa wa Mara. Tunatoa mafunzo juu ya kutoa huduma ya kisaikolojia kwa wahanga ambao kwa watu wanaowahudumia. Na lengo kimsingi la kufanya kutoa haya mafunzo kwa hawa maafisa ustawi wote ni kwamba tumeona kwamba kuna wahanga wengi ambao wanatakiwa wapewe hiyo huduma ya msaada wa kisaikolojia, lakini kwa hawa watoaji pia na wenyewe wanaathirika kisaikolojia, lakini kuna vitu vingi ambavyo bado wanahitaji waendelee kujifunza, ni namna gani, namna bora ya kuweza kutoa yale mafunzo kwa kutoa ile huduma kwa hawa watu ambao wanawahudumia, hasa walioathirika kisaikolojia, lakini pia wale ambao wametendewa ukatili wa kijinsia. Kwa lengo ambalo ndio hilo limetuweka, lakini pia tunategemea kwamba baada ya kufanya hicho kitu, mwisho wa siku wale wahanga wa ukatili wa kijinsia, wale wote ambao wanakumbana na hiyo changamoto watapewa huduma stahiki. Lakini kwa upande mwingine wa pili, tunawasaidia pia hawa maafisa ustawi ili waweze kutoa hiyo huduma kwa weledi, lakini pia hata wao wenyewe tunajua wameathirika kisaikolojia. Kupitia haya mafunzo yanawaamsha, lakini pia yanapunguza ile madhara ya kisaikolojia ambayo na wao pia wameyapata.
Wito wao sasa kuhakikisha walau wanafanya kazi kwa kuzingatia maadili na weledi ambao wamepewa.
Ya, wito wangu kwa maafisa ustawi wote ambao wamepewa mafunzo, tunategemea mwishoni tuone mabadiliko kwenye jamii. Waende wakafanye kazi kwa umoja kama timu, lakini pia wakafanye kazi kwa weledi kwa kutumia hiki ambacho watakipata hapa kwa siku 3.
Majina yangu ni Leocadia Mbawala, mimi ni mwezeshaji wa kitaifa wa masuala ya afya ya akili, msaada wa kisaikolojia na wa kijamii. Na tumekuja mkoani Mara kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa timu za halmashauri, mafunzo kama nilivyosema yanayohusu msaada wa kisaikolojia na wa kijamii na afya ya akili. Mafunzo haya yanalenga kusaidia watu wakati wa dharura, lakini pamoja na kwamba tuna dharura, lakini katika maisha ya kawaida kuna changamoto nyingi sana ambazo zimeonekana kwamba watu wengi wanaonekana kuwa na shida ya afya ya akili, na hivyo kupelekea matatizo mbalimbali kwenye jamii. Tumekuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari watoto wakiwaua wazazi wao, wazazi wakiwafanyia watoto ukatili, watoto wanafanyiwa sana ukatili na mambo mengine mengi. Kwa hiyo mafunzo haya yatasaidia sana kuwajengea uwezo hao tuliokuja kuwafundisha ili waweze kutoa huduma kwenye dharura mbalimbali, kwenye majanga mbalimbali, lakini pia katika kazi zao za kila siku za kuhudumia watu. Haya mafunzo yatawasaidia pia kuongezea kutoka kwenye kile walichonacho ili waweze kutoa hizi huduma kwa ufasaha zaidi, na mwisho wa siku afya za akili za watu wote ziweze kuimarika, basi na haya majanga yaweze kupungua kama sio kuisha kabisa.
Jina langu naitwa Elizabeth Mahinya, ni afisa ustawi wa jamii, nipo ofisi ya katibu tawala mkoa. Tupo kwenye mafunzo ya huduma ya msaada wa kisaikolojia na kijamii kwa maafisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Mara. Tuliona kwamba kutokana na matatizo ya kijamii yanayotokea kwenye jamii kila siku, migogoro ya ndoa, ndoa zinavunjika, watoto wa mtaani, matatizo yanayotokana na afya, mfano COVID, milipuko, watu wengi wanakuwa kwenye frustration, wanakuwa kwenye depression. Kwa hiyo huduma ni muhimu sana kwa makundi kama hayo. Kwa hiyo tuliona tutoe mafunzo kwa kushirikiana na shirika la UNFPA, tutoe mafunzo kwa hao maafisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Mara ili waweze kupata uelewa mpana kwa ajili ya kuhudumia wananchi ambao wanakutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana kwa maafisa ustawi kwa sababu yatawajengea uwezo zaidi, yatawajengea nguvu zaidi za kuweza kutoa hizo huduma kwenye maeneo mbalimbali, hasa hasa kwenye ofisi zao za ustawi wa jamii na maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji huduma. Kikubwa sana sana wito ambao tunautoa kwa maafisa ustawi baada ya kupata haya mafunzo ni kwamba wanatakiwa wapite sasa kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu afisa ustawi anaingia katika eneo lolote la huduma, mahospitalini anaingia, magerezani anaingia, mashuleni anaingia, yani maeneo mbalimbali, kwenye majanga, milipuko, kote wanatakiwa watoe huduma ya msaada wa kisaikolojia. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba baada ya mafunzo haya, baada ya kupata uelewa wa elimu ya msaada wa kisaikolojia na kijamii, waweze kupita kwenye hayo maeneo, kwenye makundi mbalimbali, ili waweze kutoa hizi huduma, ili jamii yetu irudi kwenye ubora wake na tuepushe migogoro na migongano mingi ambayo inatokea kwenye jamii zetu.
Asante. Kwa majina naitwa Atupele Chilambo, ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya manispaa ya Musoma. Kwenye mafunzo haya natarajia kwamba nitaongeza ujuzi na kupata mbinu zaidi za kuweza kutoa msaada wa kisaikolojia kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia Na ukatili dhidi ya watoto. Tunafahamu tumekuwa na changamoto nyingi na ongezeko kubwa sana la kesi hizi za kufanyiwa ukatili hasa kwa wanawake, ukatili ndani ya ndoa, hata wanaume nao siku hizi wamekuwa ni wahanga, ingawa hawaripoti kwa kiwango kikubwa, na watoto pia wamekuwa wakifanyiwa ukatili kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya nitakuwa nimeongeza ujuzi wa kuweza kutoa huduma hii ya kisaikolojia, ya msaada wa kisaikolojia, kwa sababu mtu anapofanyiwa ukatili aidha wa kijinsia au ukatili dhidi ya mtoto, madhara yake ni mengi, lakini kikubwa mtu anaweza kupata madhara ya kisaikolojia na madhara haya yanaweza kusababisha hata kifo au mtu kupata changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya nitaendelea kutoa msaada kwa jamii inayonizunguka, lakini pia ningeomba kuwasihi jamii kuweza kutoa taarifa pale ambapo wanaona kuna kitendo cha ukiukwaji wa haki za mtoto au vitendo vinafanywa vya ukatili aidha kwa wanandoa, watoe taarifa. Kwa sababu kwa mfano kwenye ndoa watu wamekuwa wakikaa kimya, wakivumilia, kuogopa labda jamii inaweza ikawachukuliaje, inaweza ikawaona tofauti, lakini kitendo hicho kinafanya madhara yanakuwa makubwa zaidi. Siku hizi tumeona mauaji mengi yanatokea ndani ya ndoa, na hiyo ni kwa sababu unakuta mtu amevumilia kwa muda mrefu, sasa mwisho wa siku sasa unakuta anafanya mauaji baada ya kuwa anaona ameshindwa kupata mtu wa kuongea naye au kuweza kumshauri kulingana na changamoto ambazo zimekuwa zikimkabili.
Kwa hiyo nataka niwaambieni, sisi maafisa ustawi tuna hospitali ambazo zipo tayari. Serengeti basi kuna hospitali ya wilaya. Mmeenda mkaona wale watu wanaoumwa, yaani wale watu wana magonjwa yale ya muda mrefu wale, mmeenda kuwaona? Maana msipoona ukawaambia ukweli na kumcancel, anageuka huko anaingia upande wa pili. Wewe unaumwa sukari alafu unataka ukatibie kwa namna nyingine, uache dawa za hospitali. Mtu anaumwa ukimwi, ameathirika, anasema anaambiwa kuna dawa ukiitumia huko unapona, au ukienda kwa fulani akikuombea tu unapona. Sasa ukimwi ni science, hatuwezi kubishana nayo, lakini wapi ipo nguvu ya afisa ustawi wa jamii ambaye anaenda kuongea naye akamkanseli vizuri, akaelewa kwamba bwana, ukimwi hapa ni kufubaza tu virusi, hakuna dawa inayotibu, naye akakubali kwamba nimeridhika sasa, ukimwi hautibiki. Mwezi wa 7 vituo vyote vya makao ya watoto na vingine sijui vya watu gani gani, makao sijui ya wazee, vyote vyo vimesajiliwa. Sasa tupata watu wa wizara pia pale manispaa. Kwa hiyo nakumbushia vituo vyote vifanyeje? Barua ya katibu tawala wa mkoa tumeshawapelekea. Kwa hiyo hakuna kisingizio kwamba oh, hatujui taratibu sijui nini. Wanajua taratibu. Kuendelea kuwashikilia wale watoto kukaa nao kuanzisha hivyo vituo ni sawa tu na kuhujumu vitu vingine, kwa sababu haiko halali. Sawa jamani, tulitoa muda miezi mingapi? Mitatu. Ishapita.